Dakika 30 ya habari, uchambuzi, maelezo na vile vile michezo inaanza sasa. Jina langu Ben Chumba.
Nami mtazamaji, jina langu Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Ann Wangechi. Tukianza ni kwa mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE ulianza leo asubuhi, huku waziri wa elimu Profesa George Magoha akiwahakikishia usalama watahiniwa wote, hususan wale walio katika maeneo ambako usalama umedorora.
Magoha amesema helikopta zitatumika kufikisha karatasi za mtihani katika maeneo ambayo hayafikiwi kwa urahisi, huku akiwaonya wanasiasa dhidi ya kuandaa mikutano ya kampeni karibu na vituo vya mtihani.
Mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 wa mwaka 2021 umeanza leo huku ukipokea ulinzi mkali kutoka kwa maafisa wa asasi mbalimbali za usalama. Zaidi ya watahiniwa milioni 1.2 wamefanya mtihani wa hisabati, Kiingereza na insha ya Kiingereza hii leo. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alishuhudia mwanzo wa shughuli hii katika kaunti ya Kakamega ambapo aliwahakikishia watahiniwa usalama wao huku akiwaonya wanasiasa dhidi ya kuandaa mikutano ya kampeni karibu na vituo vya mitihani.
So if anybody dares, we work with the Ministry of Interior. Do you think the security forces have no authority to flush those people out? We are asking them very politely to go to other venues.
Katika kaunti ya Nairobi, katibu katika Wizara ya Usalama wa Taifa Karanja Kibicho aliwahakikishia watahiniwa kwamba serikali italainisha shughuli hiyo.
We have ensured that there isn't a chance of anyone to tamper with it. You would have to coordinate hundreds of people to succeed.
Matamshi yake yalikaririwa na mrakibu wa Bonde la Ufa Mohamed Maalim na mwenzake wa Pwani John Elungata.
We have restored the integrity of Kenya's exams, and we shouldn't lose it now that we are advancing in it.
Katika kaunti ndogo ya Westlands jijini Nairobi, watahiniwa wawili walifanya mtihani huo wakiwa hospitalini.
There are people who are going to those hospitals to administer the exam there. So the issue has been taken care of.
Mtahiniwa mmoja huko Kisii yuko katika wadi baada ya kujifungua muda mfupi kabla ya kuanza mtihani.
Delivery was normal. The candidate is stable. Is at Kisii Level 6 Hospital. Again, arrangements have been made to ensure that she takes her exams.
Hata hivyo, darasa la shule ya msingi ya Kiongongi liliteketea kabla ya kuanza kwa mtihani huo.
Now, the head teacher explains very clearly that they don't use gas in this school for any activity. So how the gas cylinder found its way into the school compound and into the classroom is something that the investigating officers will probably help us unravel.
Kwingineko, wafungwa 15 kutoka gereza la Kitui na wengine 20 huko Naivasha pia wanafanya mtihani huu ambapo baadhi yao wanahudumu kifungo cha maisha.
Nimesoma mpaka standard 7 nikaachia nikiwa raia, lakini nilipoingia hapa alipotuelezea kwamba alipoelezea umuhimu wa masomo, mimi nikachukua hiyo hatua licha ya kuwa nimekungwa maisha.
Ninatarajia kwamba nipata alama zaidi ya 270 hivi angalau, juu sijawahi kufanya mtihani ya darasa la 8.
Katika kaunti ya Kisumu, visa vitatu vimeripotiwa huku mwanafunzi mmoja akifanya mtihani huo akiwa amezuiliwa na polisi. Katika eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, watahiniwa wamenufaika na chakula kilichotolewa na mbunge wa eneo hilo Simon King'ara.
Na tukatoa fedha ya kununua chakula, kuona siku yote tatu watoto watakuwa wanapata chakula, ndio wakuwe na mtisha wa kufanya mtihani.
Kamishna wa kaunti ya Migori Meru Mwangi amepuuzilia mbali madai kwamba kaunti hiyo hushuhudia visa vingi vya udanganyifu wa mitihani. Mwangi alisema mikakati madhubuti imewekwa ili kuhakikisha mitihani hii itakuwa ya kuaminika. Katika siku ya kwanza ya mtihani wa kitaifa KCPE, maafisa wa serikali wanaoendeleza shughuli hii katika maeneo yote humu nchini wamesisitiza hakuna mtahiniwa atayekosa mtihani huu, ikiwemo wale walio katika maeneo yanayokumbwa na utovu wa usalama. Nancy Okware nikiripotia Darubini kutoka katika shule ya msingi ya St George's, Nairobi.